Uhali gani mtazamaji wa Cawabe Sports, na mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Janduro, fahari ya Zore. Karibu sana popote pale ulipo katika ungwe za kimichezo na burudani. Na mkubwa zaidi siku ya leo ni kutoka katika jeshi la magereza nchini Tanzania, na hii ni mara baada ya mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kati ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo huu ambao Yanga aliibuka na ushindi wa goli 4 kwa 0. Naam, kama tulivyojua muda wakati mpira ukiendelea kati ya Yanga na Tanzania Prisons, Haji Sunday Manara alikuwa akizungumza na waandishi wa habari, na mwisho wa siku akafika moja kati ya maafisa magereza kuzungumza na Haji Manara kwamba waondoke sehemu ile ili waweze kuondosha gari lao. Maneno mbalimbali walikuwa amepromoshiana kati ya askari na Haji Sunday Manara. Naam, mara baada ya kauli za Manara kuzungumza hizo ambazo zimewakera pia maafisa wa magereza. Hivi basi kutoka jeshi la magereza Tanzania limetoa tamko mara baada ya tukio hilo, lakini pia Haji Sunday Manara mwenyewe pia ameomba radhi kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea siku ile ya juzi. Naam, tuanze kwa barua ambayo wametuma jeshi la magereza nchini Tanzania ambayo limeandika: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Magereza. Anwani ya simu ya magereza, simu hii hapo namba yake ambayo ni 23 23 300, na huku ofisi ya Kamishna Jenerali wa Magereza, makao makuu ya magereza, barabara ya Arusha, eneo la Msalato. Taarifa kwa umma ambayo imetolewa tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Hii hapa: Jeshi la Magereza nchini Tanzania bara linapenda kujulisha umma kuwa limesikitishwa na kauli isiyo ya kiungwana iliyotolewa na ndugu Haji Sunday Manara baada ya kumalizika kwa mchezo namba 110 mzunguko wa 14 uliochezwa jana tarehe ambao ulichezwa siku ya tarehe 22 mwezi wa 12 kati ya timu ya Young Africans na Tanzania Prisons katika uwanja wa KMC Complex. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ndugu Haji Sunday Manara alianza kuongea na vyombo vya habari akiwa ameegesha gari lake mbele ya gari la jeshi la magereza. Kwa kuwa alikuwa amezuia gari la jeshi hilo kuondoka, aliombwa atoe nafasi ya kusogeza gari la kuruhusu gari alilokuwa amelizuia liweze kupita na yeye aendelee na mahojiano yake. Na hata hivyo, pamoja na kuombwa, alikataa kwa dharau na kuanza kutoa maneno yasiyo ya kiungwana yenye viashiria vya kutweza utu na yenye mwelekezo wa kulifedhesha jeshi la magereza. Uongozi wa jeshi unatoa onyo kwa kuwataka wananchi kuacha kutoa kauli zenye mwelekeo na wa kubeza, kutweza, kudharau mamlaka yake na kufedhesha pia jeshi la polisi, na kwamba haita sita kuchukua hatua kali kwa yeyote ambaye atakuwa amehusika. Na hii imetolewa na SACP Elizabeth Mbezi ambaye msemaji wa jeshi la magereza. Elizabeth huyo ambaye amezungumza. Lakini pia mara baada ya tukio hilo Haji Sunday Manara pia naye ameweza kuomba radhi kwa kile ambacho kilitokea, sababu anasema kwamba ni football, na Haji Sunday Manara naye amethibitisha hilo kwamba ni football, ameomba radhi. Na mimi niseme tu sina la ziada hadi hapo, ni kushukuru tu ambaye unafuatilia Cawabe Sports, na mimi naitwa Christopher Beda mwana wa Jandulo. Uwe na wakati mwema na roho nyeupe izidi kuwa na wewe. Nadhani kwamba muda huu tunasubiria kula Christmas. Kwa hiyo katika hii wiki ya Christmas twende kwa usalama, jali afya yako na kila kitu kingine kiweze kuwa sawa kabisa. Bye bye.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.